Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Kuulisi uzima wa milele ni lazima uwe na neno la Mungu la kweli. Sio tu kila neno la Mungu, kila neno linalohubiriwa ndiyo neno la Mungu. Kama huna kweli ya Mungu, mbinguni huwezi kuingia. Kwa hiyo ninaomba watu wengi wanaposikia mahubiri kama haya wasikilize mpaka mwisho. Mtu akisikiliza mpaka mwisho mahubiri yetu haya, ana asilimia 99.9 yuko karibu na wokovu. Damu ya Yesu Kristo.
Imani yetu tumaini letu.
Mungu atamuokoa kama atasikiliza mahubiri yetu. Sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Mimi ni mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, sina neno lingine, ninalo neno la Yesu Kristo tu. Sina injili nyingine, ninalo neno la Yesu Kristo tu. Kwa hiyo nahubiri neno la Yesu Kristo, na neno la Yesu Kristo ndiyo uzima wetu. Ukisoma Yohana 6 mstari wa 40, Yesu anasema mapenzi ya Baba yangu ni haya, kwamba kila mtu amtazamaye mwana, yaani Yesu Kristo mwenyewe, na kumwamini awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni kuona ulimwengu wote, wanadamu wote wanamtazama nani? Yesu Kristo. Na wakisha kumtazama wamwamini, na wakisha kumwamini, hiyo imani ndiyo inayotupa sisi uzima wa milele. Na ukisha kuwa na uzima wa milele, tutakapolala mauti si